Shalom ndugu mpendwa, nimependa nikuambie kwamba si kila mimba ama kila ujauzito ndo tunaweza tukasema ni baraka. Na kama unanipinga, kuna zile ingine ujauzito akisha kuzaa mtoto amekuwa amekomala, mama mzazi anaanza laumu na kusema ni heri ningelitoa hii mimba, ama ni heri hii mimba ingelitoka na ife kabla hayakuwa hayakomala. C'est-à-dire ni kusema tunaweza shikwa shibote kukitanda ya hopitale ni moya, hopitale ni moya, mganga anayetuzalisha ni mumoya, siku tunazalia limoya, mimba tulibeba zote sawasawa, tunazala shibote mtoto wa sawasawa, mkijana kijana kijana ama mvulana mvulana, dhani fie fie, lakini mimba wakati tunakomalisha njo zinakia pishana. Sasa tunaweza zala shibote même accouchement, donc kama ni opération shibote opération, kama ni kuzaa vizuri shibote vizuri, lakini kwa kuzali, kwa kukomala njo nakia sema mtoto wangu alikuwa baraka, na mwingine anasema mtoto wangu alikuwa laana, mwingine anasema mtoto wangu nilizala hakika. Na kama unanipinga zingine mimba, unakiangalia mtoto mlizaa, unasikia msijana na vitu anakufanyizia, unasema ni heri nisingelizaa hii mimba. Lakini mzazi kwa kujifariji anasema cha mtu ni cha mtu, hata kama ni kibaya. So tunaweza kuwa shibote vile tumezaa, lakini wangu anatoka premier ministre, anatoka president wa nchi, anatoka waziri mkuu wa nchi, anatoka mhubiri mkubwa wa nchi wa taifa, anatoka mwimbaji mkubwa wa taifa, lakini wa kwako anatoka mwizi, wa kwako anatoka swate PD, wa kwako anatoka Freemason, wa kwako anatoka mtu wa homosexuel, wa kwako anatoka bitu mulevi mkubwa. Ile yote ni kuonesha kwamba si kila mimba ni baraka. Kuna zengine mimba za kama vile za Samson Manoa. Mke Manoa alibeba mimba akatuzalia mkombozi Samsoni. Ile ilikuwa baraka kwa Waisraeli pia na kwa familia yake. Kuna zingine mimba kama vile za Samueli, Ana. Hata kama Penina alikuwa wa kuzalazala, lakini mimba ya Ana ilikuwa tofauti na ya Penina. Mpaka leo hatuyasikiaka watoto ya Penina, lakini Ana mtoto moya Samueli mpaka leo anaandikwa katika Biblia, le grand sacrificateur Samuel. Ingine ni Davidi. Ingalao Manase alikuwa na watoto wengi sana, lakini alikuwa na mimba moya yenye ilikia mudefendre ya Daudi. Zingine mimba tutasema ni tofauti. Maria, bangapi wanazaliaka kunjia hapa? Wakati ya zamani mtu alikuwa akizalia kunjia wanamuita njiani, yani wa kunjia. Yesu, mimba ya Maria ilikuwa tofauti na ya Elizabeth, sababu Maria yeye alizala Yesu, lakini Elizabeth akamzaa Yohana. So unaona mpaka leo Yesu anasemeka ni mimba zinatofautiana. So nakutabiria Mungu akupe mimba ya baraka, mimba itakupanguza machozi, mimba yenyewe itasema mkombozi wangu huyu. Mbarikiwe, amen.